Ndugu mfuatiliaji wa Tanganyika TV, niko tena hapa ndugu yenu kwa majina anajulikana kwa jina la Omari Rashidi. Kama nilivyoongea kwa video iliyopita kusema nimeanza kujisikia nianze kuitwa Omari Traore. Nimerudi tena kutokana na maswali na tukasema disponibilite yenu au namna mtakuwa mnajitaka kujua namna gani nchi yetu ya Kongo iko inaendelea. Sisi tutakuwa tuko pale kila mara kuwa nafika na kuongea na nyinyi na kuonesha kile ambao kiko kinaenda. Kitu ambao kinarudisha hapa kwa sasa hivi, kama vile niliongea jina, mimi ni Mkongomani. Sitaenda kwanza ile maswala ya kusema au Congolais de père et de mère. Mie niko Congolais de père et de mère et de terre. Mimi ni Mkongomani wa baba na mama na wa milima na wa mabonde na mitoni. Kwa sababu nina kwetu, nikifika haina maswala ya kusema niulize hapa panaenda hapa na hapa panapita namna gani. Kwa hiyo ndugu zangu, narudia hapa mara tena kwa swali ambao niliulizwa kutokana na video ambayo tuliwahi kuiposti hapa nyuma. Nimeuliziwa swali kwa mfuatiliaji mmoja ambao siwezi nikaweka jina yake, kwa sababu mtu akikuuliza ni wafuatiliaji wetu ni watu ambao tunawapenda sana, ni watu ambao tunawathamini sana. Mtu anapokuwa na dukuduku anauliza swali yake, ni lazima tuifanyie kazi na turudi tumpe majibu. Kuna mfuatiliaji ambao aliongea swala la kwa nini wewe huko unaongea ujio wa wenye Rwanda ndani ya Kongo, au kwa nini wewe haupende kusema wenye Rwanda kupatikana ndani ya serikali ya Kongo. Bon. Mimi nataka niongee kitu kimoja ambao nataka kuongea. Nasema kama mimi niko nakia kufanya ndio maanalizi. Niko nafanya maanalize, analize ni kwamba niko nakia kutoa kutokana na histoire au kutokana na hali gisi mimi ninavyoelewa mimi. Ni muono wangu. Sio kwamba ni mtu ndio ananiambia wewe ndio ongee hivi. Sio mtu ananiandikia ananitumia wewe ndio useme, no. Ni mie ndio natoa maoni yangu yenye naileta kwenu ili muweze kuiona. Pale kwenye unaona sio, wewe unaleta ya kwako ambayo iko ya kweli. Kwa sababu mula wote wa Kabila mpaka gisi Joseph Kabila anatoka kwa madaraka, mimi gisi niko naongea hapa, hakuna siku nilipiga mikono na ukubaliana kusema kama ameongoza mzuri au ameongoza mubaya. Niliendelea kusubiri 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 mpaka gisi amemaliza. Najiulizaka wapi kitu, labda kitu mwana naweza nikasema niliona kwa Kabila kinaweza nikajifunza kwake ni kukaa kimya. Hata wakikutusi unakaa kimya, labda ndio kitu mimi niliona kwa Kabila. Lakini leo Wakongomani na Kongo nzima bako banaaminishwa kama ni Joseph Kabila ndio mwenye aliingiza Bakongomani mu Rwanda. Hapana. Hapana. Ile moya nataka kuleta kwanza, nianze kwanza kuonesha kutokana na kile mimi najua. Ukikuwa na kingine unajua tofauti na hiki utaleta pale na wewe uongeze kwa commentaire. Mimi kitu nafikiria 96 1996 au mwaka wa 1996, wakati Mzee Laurent Kabila anakuya kumfukuza Mobutu. Hilo nasikia mambo ya maakoro ya Lemera, ni maakoro nisiuze nikaiongelea sana parce que hautaongelea akoro yenye ukusinye wala kuisoma. Me tunaangalia njo majeshi ambao iliingiaka kwa kufukuza Mobutu. Akoro yenyewe ilianzia ni Arusha Tanzania. Ilikuwa kipindi cha Mzee Nyerere. Wakati yeye Mzee Laurent Desire Kabila banakuwa kumuita gisi ya kufanya nini ya kwenda kufukuza Mobutu. Alors kwenye banaenda kumfukuza, anaenda kumuita juu ya kufukuza Mobutu, kulikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kisha kufanyika tangu zamani. Bo, sa inakuwa kutokea alikuwa na majeshi wengi. Na wakati anakuya hakukuwa peke yake. Kama iko Kisasu Ngandu, ni kama sitakosea, ikikosa Kisasu Ngandu alikuwa Masasu Mindaga. Mzee Laurent Desire Kabila anakuya, alienda kulomba majeshi Angola, analomba majeshi Zambia. Kulikuwa na majeshi wengine mpaka wa Republique Centrafrique balikuya, Uganda ilikuwemo, Burundi ilikuwemo, Rwanda. Gisi balikuya mukupigana na mambo ya AFDL. Kentuko tunapenda kwanza kuonesha kupatikana kwa Banyarwanda gisi mko mnaongea au maelemaro ya Banyarwanda ndani ya jeshi. Ndio tuko tunapenda kuongea. Naweza kuwa sitakuwa clear sana na ukakuwa unajua zaidi Hayakuwa na shida. Mimi niko napenda kuonesha kwanza baada ya AFDL kuingia mnaona sisi. Kabila alienda ti na kukuwa préparé, alikuwa porte parole, msemaji tu wa mouvement ya libération ile ambayo balikuwa biko wanakuya nayo. Kama vile aliendaka njo kuitwa parce que yeye alianza kugombana na Mobutu tangu zamani. Kabila alianza uasi, Mzee Laurent Desire Kabila alianza uasi kuna miaka 17. Wakati Lumumba banamua kikatili, boba alikuwa Lumumbisa, kwa nini akachukia akaenda kwa mapori? Alikala mayo bora, alitante hiki na hiki na hiki. Mwile wakati Mobutu bazungu biko anatumika naye ilikuwa inakuwa nguvu sana. Mzee Laurent Desire Kabila njole akaikala paka mayo bora. Ma Tanzania kisa alikuwa anaenda kuficha makule, kama nguvu inaisha anaenda anarudia. Mie mwenyewe niko naongea, niko nakumbuka ilikusetea 87, 1987, 1987 alikamatwa Pepa kule mateka, kalitoka Kalemi na Colonel Bozela ndio anamkamata pale, banambeba banampeleka Kinshasa. Na kwenye alienda kukimbia watu walijuzaka alikimbiaga je, helikopteri inakuja inambeba inampeleka. Sasa inampeleka, kila mtu aliwako kwa Mobutu, huyu anaenda kumalizika. Mais anafika Kinshasa, hakuna mwaliwaka tena kama kuna waka jina ya Kabila mdunia. Labda ikuwe bale batu balikuwa nao mouvement ndo banaweza bakawa basi, na communication ilikuwa nguvu, kulikuwa kuna matelefone ya kusema ke mtu atakuwa teko na numero ya mtu mkichwa na kwa anakutiwa anaweza akafanya nini? Akampigia au akapigia moja wale kundi balikuwa nao kusema bwana mimi niko mzima hivi na hivi. Alikimbilia kwa wapi? Aliponyokaje Kinshasa na kujikuta akapitia tena Congo Brazzaville, ndio kisi aliendaka. Bo, baada ya mzee kuingia na baada ya Boko kwenda kumsoliciter mzee, kumwambia tunapenda ukuwe msemaji wa revolution. Pale kulikuwa Eritrea naye alikuwa kwanza ni uwanja sawa. Sudan alikuwa, Sudan ilikuwa, Eritrea ilikuwa, Rwanda, Burundi, ilikuwa nchi nyingi za Afrika ambazo zilitoa majeshi ya kwenda kupigana na Mobutu. Balienda na mzee Laurent baada ya kukamata pouvoir au kukamata madaraka, alirudishaka Barwande bote, balirudiaka. Mzee Laurent, siseme Joseph Kabila, niko naongelea mzee Laurent Desire Kabila. Alirudishaka Barwande bote mpaka kwanza kubakusanya kwenda kubaweka munini mu camp militaire ya Kitona. A partir ya pale iko Kiba kule mkwenda kumuona Fidel Castro, akasikia nini manini masupso kusema banataka kupiga coup d'etat, akarudia mbio. Basoda Rwanda bote balirudia, njo kolere balipata, bakakuya na RCD. Bakakuya na RCD. President wa RCD nani? Azarias Ruberwa. RCD Goma. President wa nani wa nini wa CU kama ni RCD kama KML, Mbusa Nyamwisi. Alikuwa na majeshi wa kutoka wapi? Uganda. Jean-Pierre Bemba RC nini MLC iko na yeye na mambo yake kule mangambo ya Kisangani. Majeshi wa wapi? Wa Uganda. Bo, ndio tuko napenda paka kwenda kuuliza kwa sababu hatuko hapa juu ya kusema tuanze kutafuta sasa, tuko tunatafuta tuongelee labda huyu kuongelea huyu, hapana. Kile tuko tunatafuta ni tuko tunataka kufungulana akili ili tuangalie njama namna gani iko nazunguruka ndani ya nchi na pourquoi nchi iko fragilisée. Namna gani nchi iko ina tuseme fragilisée mu Kiswahili. Donc iko inapunguzwa nguvu au inakosa nguvu. Sijui, nafikiri ni hivyo. Mais wakati nchi ilikuwa mu 1+4, huyu Joseph anabeba pouvoir mu 2001. Banamuua baba yake. Kuna wengine wanasema haiko baba yake, mimi sitakatala kwa sababu kwanza yeye Joseph ananishinda mimi miaka. Juu mimi nikianza kusema haiko baba yake, maana yake mimi ni mkubwa mwenye naweza nikasema no akuzaliwa kapale ile nione. Kutokana na gisi mwenyewe mzee Laurent alimwalisha kusema ni mtoto wake, mimi nasema baba. Akabeba madaraka baada ya baba yake kufa. Ilikuwa Azarias na kipande RCD, nafikiri mimi niko naongea nisha naweza nikabirudia tena. Bakenda kufanya gouvernement ya 1+4. Bakaenda kisi balienda mu 1+4, bakaenda referendum ya kwanza. Basoda yenye Jean-Pierre Bemba alikuyaka nabo kutoka Uganda. Mbusa Nyamwisi kutoka nabo kule ma Uganda. Basoda ya nani ya Azarias Ruberwa balitoka na mabatayo yake alitoka na Rwanda. Yote ilikuwa mixé Mkongo. Ndio kwenye mixage brassage ilianziaka. Sasa huyu Kabila mimi, ili ni maanalizi zangu mimi niko na analyse. Siko na défendre kusema kini niko hapa juu ya kudefendre mtu. No, mimi niko naangalia parce que ni vitu vyetu tulivivre si bote.
Ye Kabila alikuwa ndio kurisi sasa kisi mwingine anarisi parti politique ya baba yake. Ye alikuwa kurisi tu madaraka kutoka kule kwa ilikuwa ngambo ya Manono na kwa kuingia direct kama ankoro kule na papa bana wa baba yake akakuya kuwa tu president. Alikuwa kaana jeshi. Na mimi siwazi kama kulitokea vita nyingine alienda kulomba msaada kwa nchi fulani bakaingia mkongo kubarudishaka. Siwazi kama kwa mtu mwana yue. Non. Alors balienda vile mais hakuna siku mtu alionaka basoda ya Azarias kwenye balirudiaka no. Bale bote baliingizaka. So ndiza Congolais na bote beko anakuja kupigana nao mu RCD ni ba Congolais bakabakiaka mpei. Njo mimi nauliza sasa ile question ya kusema kama Kabila ya Banyarwanda kuingiza, niko na mjibu ndugu yangu au mfuatiliaji wetu kwa kusema ni kutokana na historia gisi watu biko naibea mubaya. Tuko tunaletewa taarifa ya uongo na ukweli tuko tunawacha pembeni. Na kutokana na hiki kitu hiki ndio maana unakuta hata bazungu biko nafaa bakikala au tuseme wakati na sio kusema kwamba banatupenda. Sio kwamba banatupenda. Mais kuna kitu mtu anaweza kukuambia hata kama akupende na wewe mwenyewe unaangalia unasema no, hiki kitu ni cha kweli. Wakati biko nafanya discussion ya nani Emmanuel Macron na rais wetu Felix Kinshasa. Seko namwambia wewe mwenyewe ndio mko mnampatia Rwanda nguvu ya kuya kutusumbua. Kuna neno alimwambia lakini kwa Bakongomani ilipitaka tu bakapika mikono wa anabambia sasa wewe uko napenda sie njo tuanze kwanza kuataki mtu wa nje, na wakati wewe bale batu balitumika nabo wewe uko nabo mu gouvernement yako bakupable. Ndio kisa alibambia. Asa bakupable biko mu gouvernement yako. Jean-Pierre Bemba iko pale, alikuwa ministre na hivi iko ministre na alikuwa rebelle. Mbusa Nyamwisi mpaka leo iko ministre Mkongo, alikuwa rebelle. Huyu mwingine Azarias ni ndio biko mwile gouvernement parallèle, abapende tena kuongea. Bali bambia mwe mkionekana sana mtaleta fujo, mwe mwache tu bakongomani nitakuwa na baflate kuyulu, mwe mtakuwa na gouvernement parallèle ya usiku parce que c'est ça ni bale ndio bonde biko naongoza gouvernement Tshisekedi. Un certain mtu sa Moise Nyarugabo aweza kanyamaza kimya. Ni mtu mwenye akwaki hivi tu atulie hivi akose madaraka na ariziki. No, Bizima Karaha, Moise Nyarugabo, Azarias Ruberwa njo biko mu system, njo biko mu contrôle ane mu kila kitu kekio kinaenda pale. Unaona kile kitu. Unaona kuna mambo mengine unakuta ndio kama tuko tunajaribu kuwa nasogeleana na kuongea. Tuko tunasogeleana na kuongea ni maongezi tu ya kawaida ya kusema hapana ndugu zetu. Baache kutumanipuler kisi biko na tumanipuler, si tuko raia ambao tunaletewa uongo, tuko tunaibiwa ukweli, tunaachiwa pembeni. Mwile kaa kwanza ya ki Nyarwanda kuleta na familia Kabila hapana. Ile mwa kwanza mimi na kivyangu, lakini sio kila mtu, kivyangu. Na ukifikiria kutokana na hiki niko naongea kama ni tofauti na hivi basi inaweza kuwa ni mambo mengine. Haina problème parce que ni demokrasie, contradiction iko autorisée au iko accordée. Kama unaona uko na kitu ambao unaweza kuongea kutokana na ile point, na kama uko na vérité nyingine unaweka tu pale kwa commentaire, sio oh no uko mongo, oh pale haikuwa vile. No, mimi sikusema nilikuwa parce que mimi sikuwa mwa Fidel. Mimi sikutumika na RCD, mais ni vitu nilivivre wakati niko mpei. Ni vitu nilivivre. Njo mambo kama ile iko nenda pale. Mais ukienda kuangalia meme hata gisi ya kutumika ma gouvernement, unaweza ukaenda kuona saa zingine hata familia Kabila bale batu walikuwa ba homme d'État. Parce que mwepoke Kabila, le père Mzee Laurent Désiré Kabila iko président, baba yake na Bemba. Hein? Njo nani sio kama baba mwita kama ni Saolon, sio ni jina yake inanipotea. Baba yake na Bemba, Jean-Pierre Bemba iko ministre wa nani wa Mzee Laurent Désiré Kabila. Mais mtoto wake anaenda rebellion contre gouvernement yenye baba yake iko amo ndani. Mais Mzee Laurent Désiré Kabila akumfataka nini baba yake na Bemba, akaanza kumwambia kusema ke ni franga zenye uko na Bemba ndio unampatia mtoto wako, anaanza tena kutupiganisha. Na ndio maana Lucia niliongea hata kunani kwa émission passée nikasema no, infraction inakuwa individuelle. Angalia degré yenye Mzee Laurent Désiré Kabila alikuwa naye. Uko natumika na baba, mtoto anaenda kuwa tena mpinzani au anaenda kuwa tena muasi contre gouvernement yenye uko mwa. Bile bitu tulibivivre mule mwinchi Mkongo. Bile bitu tulibivivre mule Mkongo. Non. Alors Njo kitu ambao tuko tunakuwa tunasogeza kwa kwenda kusema keno problem yenye tuko nayo ni ile yenye tuko nayo, kama tuko tunaenda tunamsaidia rais ambao iko, kwa sababu kuna njia nyingi mtu anaweza kafika kwa rais, anaweza kaiba na mashini kisi aliiba, anaweza kafanya chochote kama alichaguliwa sawa. Me kipindi iko naongoza ni lazima kuwa anajifunza namna, tuseme mtu anakuwa anajifunza gisi bengine balifanya, anaacha mazuri, anaacha mabaya, anachukua mazuri. Na kama mnapenda kujua Mobutu kama alifika kwenda kufukuziwa na kupigwa mwile model alipigwa, ni ile kipindi Mobutu biko namtumikisha. Mobutu alikuwa na conflit na Zambia, Mobutu alikuwa na conflit na Burundi, Mobutu alikuwa na conflit na Tanzania. Tanzania kutumaka majeshi, me Tanzania alipewaka mwanya. Tanzania kulikuwa kama vikao vilikuwa vinafanyika Tanzania kipindi cha Nyerere, kwa sababu Mobutu alikuwa anamdharau sana Nyerere. Nyerere akamwangalia akamwambia basi okay sawa, haina problem, wewe uendelee tu kunidharau. Mobutu alikuwa na probleme na maana tuseme kama tuseme ni probleme. Mobutu alikuwa tuseme burafiki bwa Mobutu na Habyarimana njo bulileta regime hii yenye iko leo kuya kuona kusema kile inabidi bamrudishie Mobutu bubaya, kwa sababu bondo yeye ndio alikuwa anaonekana anampatia Habyarimana nguvu. Parce que ni batu ambao walikuwa banaishi mzuri sana. Balikuwa akienda kule Rwanda kutembea, unasikia no grand frère anakuya. Mobutu na Habyarimana. Alikuwa anatoka Goma, Mobutu anaenda Rwanda, yuko anatembea kwa mguu. Anavuka barriere anaenda Gisenyi. Kule mapatano. Mobutu alikuwa na probleme na Angola. Sijui kama hiki kitu mimi niko nadanganya. Angola wakati wa Jonas Savimbi njo rebel pekee, muasi pekee. Sijui kama kuko mwingine mdunia. Ule ndio mimi najua muasi mwalitandikiwa kapeti nyekundu, tapis rouge ku White House Amerika. Jonas Savimbi mwalikuwa anampatia ile nguvu ni Mobutu. Ndio alikuwa anampatia Jonas Savimbi nguvu ya kuweza kufanya nini. Ile ilileta shida sana kwa serikali ya Angola. Iliona Mobutu anawakandamiza na watakia matatizo. Na saba liwasolicite juu ya armée, bakasema mwe hamuna, msiongee hata mara mbili. Juu ya ule mwanatufanya 27 miaka 25 na 7 tuko tunahangaika, hata jeshi iko ya kwenda kumpiganisha. Angola katosha naye jeshi. Njoo hivi uko naona hapa iko na chokonoa chokonoa hapa, unaona rais mwetu tuko naye. Unaona sisi kuna chokonoa kidogo kidogo. Yeye na Congo Brazzaville abapatana. Mumeme probleme ilimkutaka Mobutu njoo na yeye biko na muleta mwayo ya kufragiliser. Parce que Mobutu alifanya bajirani bote alikuwa apatane nao. Inchi jirani alikuwa apatane nao. Si raia tulikuwa tushamtapika. Tracasserie, akaleta bagarde civile, akaleta aba batu inakuwa kunyang'anywa manguo. Unakutana na soda wa Mobutu akiona uko na kiatu kia mzuri anakuambia vula, paka raia ikamutapika. Na siku balisikia revolution na kia Fidel ilikuwa ni mwanya tu. Njo kitu kekio kinaendelea leo kunyumba sasa hivi. Vile vile unaanza ona labda Burundi tu, me ile manani ma Uganda ile ni Uganda na Congo uhusiano uko pale. Ni ile vile niliongea ku vipindi kilipita hapa nyuma nikasema no, ni intérêt ya nani ya petrol yenye bako bana exploiter kule kulake Albert. Njo yenye nafanya ma intérêt zile yeye asiendelee kufanya nini, kuanza kuataki Uganda. Me Umoja wa Mataifa nao banayua wanasema huu bwana acha na sisi tu dénoncer. Kwa sababu ba occidentaux tuseme Union Européenne nini na nini biko natumika na Kagame juu ya kumenacer Congo, bo banapata faida kote ya Kagame. Sasa yeye iko na atake Kagame juu na Kagame kule biashara bilisha kuharibika. Sasa na Umoja wa Mataifa nao unajua huu bwana na yeye kuna mambo yake, kuna mashare zake iko na kumbe acha na sisi tuanze bwana. Na Uganda iko na saidia M23. Baone bibi batafanya. Kongo inanyamaza kimya bwana, angalia, unaona sasa kwenye kuko intérêt yako kule wewe upende kusema. Kwa hiyo unapenda na sisi tuseme kwa kuko intérêt yetu. Ndio kisi ile mambo iko inaenda pale. Kwa hiyo vile unaweza ona shida iko natoka kule mambo ya Kenya sasa hivi, sina Kenya, gouvernement ya Kenya na gouvernement ya Kinshasa vitu habiende. Mlifuata gisi Ruto yeye mwenyewe anaanza kubingilia amo, anataka kioka na chawa wa Kagame. Ruto anaanza kusema oh, ndo tuliuliza upande wa Kongo kama M23 ni Bakongomani au ni wenye Rwanda. Sasa wewe uko rais wa Kenya. Maswali ya kwanza kuuliza ile modeli inakuhusu namna gani? Yote ile ni nini? Tunaanza kuelewa kwamba hii nchi haiko pamoja na sie, hii nchi haiko pamoja na sie. Nafikiri Kenya nini ile nini Sijui ile Kenya Airways ilikuwa na operate Congo, nafikiri haiko tena inatumika. Bon, huku Rwanda kwenye ilikuwa inaingia Congo bakaifungia, inaanza kushukia Congo Brazzaville. Juu na hiyo hawa bakongomani habana ndege. Hivi bakongomani habana ndege, kwa hiyo batakuwa banavukaka njoo hapa Congo Brazzaville, banabeba ndege banaenda kuma nchi biko napenda kutembea. Ile iko hadisi yenye niko naongea, basi ni vitu ambayo tuko tunaongea kwa kutokana na maanalizi kidogo kidogo ambayo tuko tunafanya kutokana na maswali kisimu kwa mnauliza pale. Na utakuta mtu anauliza pale akisema sana nao pale hayachambua mzuri, no. Pale unaona pachambulika mzuri, unajaribu kufafanua namna gani unapenda tuchambue mzuri. Kwa sababu hivi vipindi kama tuko tunaviweka ni vipindi vyetu sie vya Wakongomani ambao kwanza biko nje ndani ya vyama vya siasa, ambao tuko pale kwa kuweza kuambiana ukweli ili tuweze namna gani ya kukontre kale kakundi kidogo ka batu kekanaikalia mkuiba pale na bako incapable kutuchunga na kutupatia alternative, kutupatia barabara ambayo tunataka kutembea ili tuweze kujikomboa kutokana na mauaji na mateso na kutokuwa na maendeleo yenye kunaenda ndani ya Kongo. Ndio hiyo tuko tunaongea hapa. Hayakuwa na lazima mtu kuyo ulete menace, no. Kama uko na akili, leta, ongeza tu. Eh bana, mimi niliona pale hivi na hivi na hivi. Na ndio maana niliongea hata nyuma kwamba tutakuwa tunaanza kufanya vitu live. Kama mnaenda mnajiabone kule kuma TikTok ya Tanganyika TV, kuma YouTube, tutakuwa tunaingia live. Ndio kila mtu atakuwa analeta, tutakuwa nasema okay, huyu ndugu yuko kama ni nchi fulani, huyu ndugu yuko nchi fulani. Gisi tuko Australia, Australia huku ni saa fulani. Tutaanza kuwa tunatangaza. Tunaanza kuwa namionyesha okay, ça va. Kumbi kwa hii siku fulani, mu weekend, dimanche na siku na saa fulani, tutakuwa na ndugu wa nchi fulani, wa nchi fulani, nchi fulani. Ndio tunapanda kama ni yulu ku YouTube, tunafanya live, bamasimu banapiga, tunaingia kunini ku TikTok. Kila mtu anakuwa analeta mawazo yake pale. Si bezo tuko nayo ni ya mawazo ya wakongomani bote kwa pamoja. Tuangalie tuko tunafeli wapi, ujinga wetu uko wapi, ili tuweze kupambana na kakundi kidogo kenye kiko kanatubeba munjia mubaya. Kutokana na analize yangu, mi Kongo na yua Kongo hayapataka independence, no? Pale kuko ni changement ya babelge beupe, banaleta babelge beusi kwa kuweza kuendeleza mwendelezo ule ule. Gisi ile nchi kunaendelea pale. Kama mimi nauliza kwanza, nikiuliza mfuatiliaji wa Tanganyika TV, kama mimi nakuuliza Kongo kuna vyama vya siasa, aiza Kongo kuna mamitualite ya makabila? Kama mimi nauliza ile swali. Juu kwa sasa hivi kama tunaona, acha nianze kwanza parce que mimi ni mtoka Manyema. Kama tunaanza mbaki tatu Matata Ponyo, batu wote wanaisha yetu ni Manyema. Bakita Kamerhe Bukavu na pala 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 ta Bukavu. Bakita Kamerhe Mushi, Bahati Mushi, Bakita ya Bitakwira banaona ndio Mufulero. Mara moya atuweze tukadanganyana. Mbusa Nyamwisi, ule Julien Paluku bako naona direct Bandande. Martin Fayulu Bandundu kwabo kule kubangala. Bemba ye na ye kama ni wapi basi kubayomba yake tuseme. Jua baba yake ni Portugais. Bemba Moise Katumbi banakamata direct Kashobo. Jua tunasema Lubumbashi yote tunakamata sijui ni sijui na yeye bayomba yake ni kabila gani ya kule ya. Kama ni ba nani? Tunaenda kwanza Kashobo, sijui kabila benye Kashobo kwa ni batu gani tutapata mcommentaire parce que tuko na batu biko actif biko Kongo mzima bako kuma Malumbashi partout be batawa banatusaidia namna gani ya kuwa na nani na naongea hivi. Sasa ukienda kumuona yeye mwenyewe ye mwenyewe ye mei Fatshi Béton muko antombolo mwa mai bukalenga bwetu. Ye mwenyewe ukimwangusha tu hapo mara moja unashisikia wewe mwenyewe unaenda kabe akamwanga wo. Republique Chilubatike de bakwa ntombolo. Bakwa njinda. Hakuna kusema. Njo kenye kio kinaendesha Kongo sasa hivi. Tuisha toka mu Republique Démocratique. Tunaingia mu Republique Chilubatike. Ya bakwa ntombolo. Kama uyue bukalenga maisha ya mumenu wewe manake ni kuangaliliaka wewe ni kubakiaka na maganda ya bitika tu. Kwa hiyo tuko tunapenda tufanye revolution, na revolution haiwezi kaanza Mkongo kama hatuyaanza kugawana mawazo.
Tuko pays yenye tuko plus de 100 millions, hatuna njoo sensa, hamuyafanyika recensement. Bakongolais abako Kongolais, unaona ni mtu wa mchezo di. Kongolais hata kumakofi anaweza kukutoa hapa na kubeba mpaka Afrika. Iko na kuweka makofi mbarabara. Mais tuko ndio na ba complice. Ni ba complice ndio viko benye kutuzunguruka. Hamuna parti politique yenye utaona sema mwalikuwa président le parti politique alikuwa mtu wa Bandundu hivi alikufa, oh hivi anazeeka, mwana pale mtu wa Kivu anaikala bongo. Na kama niko naongea bongo, leta commentaire, leta fact. Tofauti na hiki niko naongea. Oh, 470 kama 900 parti politique. Haiko 900 parti politique. Iko 900 groupe mutualité. Ya tuma mutualité. Mtu akifungula ka parti politique kama ni msonge, basonge banakuya pale, kama ni baseti banaanza pale na tumatriko. Kama ni mushi basi akuwa anasaidiaka, akuwa asaidiake watu mafu, akuwa tu kwanza mushi. Eh? Kama ni muzimba basi akuwa kilubi, asipokuwa kilubi. Maki hatuna ba leader national, leader mwenye na simama hivi anasema iko pale, akisikia Bukavu mtu anaguswa kulisikio kwenye iko kama ni Kinshasa, anawambia mwaliguso ile mlisikio nataka nimuone hapo. Akisikia kama ni Kisangani banagusa mtu, nataka nimuone ule mwaligusa hapo. Bale ba leader hatuna. Bale ba leader hatuna Mkongo. Ndio maana unakuta tuko tunaongea hapa na kusema no, tuko tunaongea ni juu tukue pamoja. Tuko tunaongea tufungulane mawazo, tufungulane akili. Nilileta mfano wa nini wa nani wa Japon na nani na nani na China. Hizo hofu ze muko nazo pale sasa, bazongo biko nampatia Rwanda nguvu. Papa, bile vitu ni bongo. Biko Ukraine kule nchi kama miangapi kule biko manakarakazwa mbaya sana. Ni vitu vya bongo vile, ni hofu ambayo baliweka mu media. Zamani wakati wa wetu biko nasikiliza tu Amerika, oh, Amerika iko na chakula ya kula miaka 100, iko na mafuta. Ukraine walipigana wangali na miezi 8, ma essence zilipanda mpaka leo haishukaki. Ngano zilipanda na njala ilibadilika. Na hapo Australia tulibiona hapa. Yeo wa miaka 100 ya chakula miezi 8 vitu vilipanda bei. Balikuwa wanatuintimidate na mainformation za bongo. Hakuna kitu. Kama ingekuwa vile tungeona Burkina Faso, tungeona Mali, tungeona Niger. Pe balisema no, enough is enough, inatosha. Pacha mambo ya kutukamatia mambo ya mabongo. Mabongo, oh, batafanya hivi. Oh, batafanya nini bakongole? Batafanya nini? Batafanya nini? Na mudunia hakuna kitu kibaya sana wewe ukishaanza kukamata hofu ndio unatembea nayo. Ni kitu kibaya sana. Kufungulana akili haiko kitu kidogo. Kufungulana akili haiko kitu kidogo. Ni kazi kubwa yenye iko ya kudharau. Na yuwa batu utakuta biko pale, oh, unayua ndugu, oh, niko nafuata ta commentaire. Unasikia soyez prudent mon frère, soyez prudent mon frère. Njo kitu ba Kongomani banayuaka, soyez prudent, soyez prudent. Soyez prudent ndio kusema. Nikuwe prudent ndio kusema. Est-ce que hivi niko naongea sai hapa? Pays iko mbarabara. Pays haina gérance, hauyue nchi tuko hivi mpaka sasa hivi tuko tunaongea. Hatuye nchi tuko, hatuye tuko tunatoka wapi? Tuko tunaenda wapi? Si tuko tunafanya comparaison parce que si tunatoka Mkongo, tulitembea mu nchi zingine, Tulibahatika kuikala tulibahatika kupita pita ma Tanzania, unapita ma Mozambique, unaangalia ma Zambie, unaangalia ma Zimbabwe. Ni nchi zote zile za Kiafrika, hata kama nazo ziko na matatizo yake. Mais haiko ya kile modeli tuko tunaona Mkongo. Haiko ile modeli. Malawi hapa huyu Chakwera anapita ku pouvoir. Peter wa Mutharika alitaka kumuibia kura, aliiba kura, bachewa walisema haiwezekane. Balipika mgomo mpaka ushaona kura inarudia mara pili. Kura ilirudia na mara pili. Balirudilia uchaguzi. Hapana sasa tuhesabie balipiga kelele, uchaguzi ulirudiliwa. Raia iko na nguvu kushinda bile mko naona pale. Sie ba Congolais sasa tutapata conscience.
Bale bakuluna en cravate bale mko naona bale bezi abana nguvu ya kuziwia raia hata saa hata sai. Ubu bukuluna budogo budogo bubu unaeba mapigeon ndio buko maprison ya Makala. Mais zile kuluna ya bipara zote ya makravate ndio zile zinayala mule matumbu iko nazunguka zunguruka, makuta yote ya Kongo iko namalizia matumbu ya. Bali rudilia uchaguzi Malawi, Chakwera akapita, ndio mwenye iko leo. Haiko Chakwera ndio alienda mbarabara, ni raia ndio alienda mbarabara. Mnatoka mkuona hapa Kenya. Ulisikia Kenya balichunga wabo Fayulu wabo atoke, Katumbi wabo atoke, au Adolphe Muzito wabo, siyu Matata Ponyo au Delly Sesanga wabo atoke. Raia haiko mtu wa kuangaliaka pantalo ya Bitakwira wala ya Kamerhe na ya Bahati juu yeye apate kuishi mzuri. Kwa sababu leo Kongo kusha kwa tumafurushi. Banakuwa nakuya kuma est, banaenda ma west, banaenda ma nord sud, ma centre. Akifika kule mkishampokea tu tuma video twake njo anaenda kule. Leader incontestable huyu hawezi kupingana naye kwabo. Na kwabo na masomo hana, hakuna venye nafanya kule, ni akikuya mnampo lo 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 lo, mtoto wetu anakuya, yeye kwake ni biashara. Bile bile bale barabu walikuwa nakuya kutubeba batumwa Kongo. Message, sisi tukabakia na mshenzi we. Jundo domo tulianza kumanyema. Mshenzi we, haiko mshenzi we, ni message. Asa makako zangu ndio sisi tulikuwa tunabeba wakati wa utumwa tunaenda kuuzishwa. Ile manière na ile manière de faire des choses ndio iko batu bako nakuya nao bale aba badirisha aba. Ako nakuya pale asa petit mwende mule msensibiliser batu bakuya niko na meeting, ka kamera kanapita nende nimuoneshe Felix ndio mwenye ko leo. Iye aone nguvu yenye niko nao kule kwetu. Memo mulienda pale msikilize ndio meeting. Hayamiambia benye niko nafanya, hayamiletea nini yoyote, analalamika lalamika pale, anatoka anaenda anapeleka ka video, sasa angalia bibi natoka kule. Sasa il faut tuangalie namna gani ya kuanza kuyua kuchagula ba meilleur. Kama tuko na meilleur njo Mushi njo ko meilleur, il faut Kongo nzima isimame nyuma ya Mushi mwenye ko meilleur. Kama tuko njo na nani na nani na nani na Mfulero njo mwenye iko meilleur, Kongo nzima isimame juu ya Mfulero mwenye ko meilleur. Kama ni Mubembe njo ko meilleur, batu bote wanasimama nyuma. Il faut tunasimama nyuma ya ba meilleur. Tusisimame nyuma ya mediocre kwa sababu tu ni ndugu yako. Hatutatembeza nchi vile. Hatutatembeza nchi vile. Tutakuwa tuko tunekala, tuko tunazunguruka, tuko tunazunguruka, tuko tunazunguruka, tuko tunaongea kitu kimoja. Tunazunguruka fasi moja, tuko tunaongea. Tuko tunarudilia kama ni vitu vingine mko mnasifu. Ni batu ngapi biko? Ni batu biko ba mingi. Hii micro inawekwa hapa na hii haiko financement ya mtu. No. Ni franga mfuko inatoka batu kwenye unakuta kwenye nani directeur wa vitu iko na kwenye analyste wanaika tu wanatoka ma 80 km. Mtu anatembeza gari saa mzima juu kuye tu hivi unaniona hapa niko naongea ongea hivi niko naongea hapa. Nasimamisha bezwe zangu, naacha mizunguko yangu, na kuya niongee na bakongole ya kuonesha namna gani tuko manipuler, namna gani yenye tuko chosifier na bandugu yetu betulikroire kusema kama ni bakongole kumi ni ba Belge beusi benye biko wanatusukumia bakwe batutawale. Hii michezo yenye unaona president bo, acha kwanza nikuulize kitu kimoja. President de la République, rais anafika nini Togo, njeko naongea kama iko Togo ilikuwa Côte d'Ivoire, asema enseignement ekufi, enseignement ekufi pona qualité, hein? Asema qualité ya balimu haiko mzuri. Président de la République, wakati batu banatokaka mu mainchi nyingine banaenda kusoma mu nchi nyingine, numero 1 wa pays ndio kunaenda kusema kama masomo Kongo ilisha kufa juu balimu habana qualité. Mais bakongole banaona ile bana laisser passer tu, banaona ni normal. Mudunia ingine uzo kasikiaka buchafu ya vile. Président de la République akwake mtu akuropoka ropoka. Baba wa taifa ni mtu mwanafungaka madhaifu ya nchi yake. Ni mtu anakuwa na mikanko. Njo Kagame ule anamwintimida kamule, anaingia mparlema yake mule, njo kuna msikia kuna mwambia pale sasa mwende mulale na amani. Hapana kuhangaika. Ule mwatapima ataniona. Njo kisi president anaongea. Président de la République.
Si tuko tunayua ke ye njo numéro 1, ye njo Samsoni wa Congo. Mais yeye njo kanatuambia ho no amuna qualité. Anakuya nyingine sasa no armée eza infiltrée. Ni morale gani iko naingiza? Njo même maneno yenye alikuwa anaongea ule wa Niger, ule Bazoum. Njo ilikuwa byake. Iko naita ba officier bake, anamwambia ça, moi non, moi je vois que l'ennemi est plus fort que vous. Bon, il faut que vous laissiez tout juste et tout d'abord cette guerre. Adui naone iko nguvu. President, rais iko naambia jeshi yake sasa naona adui iko nguvu kumshinda. Ba manipulateur ya ba français na ba belge. Même ma parole ya Tshisekedi, ukiangalia na ule mali kumupika kitu munani mu Niger. Ndio ilikuwa ma termes zao za kuongea zile. Asa iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Pays ya kwanza yenye batu abayuwake droit yabo ni si ba Congolais. Congolais ayuwake droit yake ni nini? Ni kitu nini kia kuréclamer na ni kitu gini kia kuréclamer. Kama mnatuambia oh, no baba taifa uweze kuongea vile. No. Baba wa taifa ni baba wa taifa. Baba wa taifa kazi yake ni kuhakikisha kila mkongomani anaishi kwa amani, anachunga amani. Donc wanasema iko le garant wa de bonnes institutions, kama nini wanaita nini? Hein? Kama il est le garant de bonnes, kama de bonnes institutions. Ni yeye njo iko pale na prêter serment kugarder nini entité territoriale ya République démocratique du Congo na mipaka yake yote. Ni président Felix Antoine Tshilombo njo mwenye iko pale yenye ata 1 mètre ya Congo mtu asikiwe pale kuizuru, njo kazi anaikala pale. Hizo pesa iko nalipo, haiko mgodi wa baba yake mwenye anaenda kuchota, analipwa kipara kinangara kwa sababu atuchunge si bakongomani. Haiko kusema kama bakongomani biko huku biko banakufa, mtu hana abimwangalia hata abimwangalie. Mais mtu anakwambia ça, il faut garder le pouvoir plus long, il faut garder le pouvoir plus long que possible. Pouvoir abaigarde yake mu maswala ya kuweka makompyuta au tewe maordinateur huko naweka, unaenda unavote munyumba. Pouvoir unakuyaka njo nini ku population yako, unakuya ku raia wako, unaongea na raia, unabafurahisha raia, raia banafurahi, njo benyewe banaweza kusema baba bakia milele kwa milele. Est-ce que Kongo sisi kuna besoin njo ma élection ya kubadilisha watu? Kongo tuna besoin ya kubadilisha watu. Même vile ma constitution kuchanger haina problème. Mais kama UDPS ambayo ilikuwa mu 37 ans au pouvoir inakaa kutuonesha hii gestion yenye inatuonesha. Bakongole biko déçus. Bakongole biko déçus. Comment expliquer batu walichungaka sana? Unaya kuko batu biko na déception ya ajabu sana juu ya maparti politique. Surtout juu ya UDPS. Ile UDPS batu bamefiwa bababa, bamefiwa vijana juu ya kufanya maandamano ili utawala bora uweze onekana ndani ya nchi. Lakini UDPS ile leo iko ku pouvoir inakuwa kutoka chai mpaka leo kuko batu wengine banaanza kuwaza na Kabila. Kuko batu biko nasema bora hata Kabila. Bora hata Kabila. Felix président. Président Felix. Wakati ulikuwa unaishi Belgique au si bengine gisi tuko huko Australia. Tuko tunaona mzungu gisi iko nafanya juu nchi yake kwe na transport, gisi nchi ikwe isikwe na buchafu, gisi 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 papa. Mais leo uko kukichwa ya pays, uko na yo kupropose ma trentaine de mille de dollars kwa ba député, uko mu pays yenye na Transco leo iko mu grève, Transco Kinshasa leo Kinshasa. Batu banaanza kuhangaika, banakosa na mabisi ile matransville ya kuzunguruka muvile. Papa Kabila Rwandais aliachaka amo Kongo ya wezi, ulikutaka na ulipanda amo ma avion. Kabila Rwandais aliachaka mule pays, aliachaka Transco iko natumika. Papa Felix. Mais angalia leo Kongo, miaka wa sita huyu Kongo haina avion. Inchi sa Kongo inakosa compagnie aérienne. Mutu kutoka Kinshasa afike Lubumbashi na kwa problème. Mutu kutoka Kinshasa pour que aende Kindu. Naona siku mwa nini kwa aéroport ya Goma.
Mama mwa hivi mtu mzima biko na mugari basi wanaenda mu avion, mko naenda mnaingia sasa, mko naingia mubisi ya kwenda kwa mashamba. Avion yenye inaikuwa na biti iko limité. Yenye mnayo mabie tuisha kuuza, yenye kila mtu atenda ikala ndio kukiti ya numero yake kulingana na bie yenye iko nayo. Me Kongo mtu mbio mtu anaenda kufika mu avion iko yote ne Muko antombolo Fatshi Béton. Njo gestion ya Kongo ile. Ile nyoko unaona pale, njo gestion ya Kongo ile. Ile unakuta commentaire nyingine kuna pale, unakuta mtu anakuambia sasa mumwache kwanza amalize miaka yake 5 basi. Donc hii analyse hivi niko na analyse hapa iko nenda napunguza miaka ya Fatshi. Nikianalyse hivi bana munyonya mwaka moja. Nikianalyse niko na comprendre mimi mwenyewe nikaona bon ndio ni vile. Hatuwezi tuka tafuta kunani tufanye discussion sana na bafuatiliaji wetu ya Tanganyika TV. Mais kuko vitu vingine venye uko naangalia utakuta macommentaire ingine wewe mwenyewe unaangalia macommentaire yenyewe iko mareza mingi, mimi paka naangalia njoo hapa. Unakuta ni mawera toka. Mais utakuta commentaire ingine kuna na kama unataka kuya na kufanya commentaire, ikwe commentaire yoyote ile. Ukijisikia uko na huru, ukisikia tukana, ukisikia critiquer, ukisikia ongea, me andika basi Kiswahili ya mzuri. Mimi ombi yangu ni uandike tu Kiswahili ya mzuri. Unitukane na Kiswahili ya mzuri. Unishaurie na Kiswahili ya mzuri. Unikritikie pale kwenye siweze na Kiswahili ya mzuri. Njoo ombi tu niko naomba. Lakini Kiswahili ingine unakuta tu malettre tunaongea hakuna espace, hakuna point, hakuna virgule. Mais unaangalia yule mwenye aliandika jina yake, ukiangalia una mama huyu. Unaona? Njoo lenye ko pale. Tuko tunafanya ni maongezi ambayo tuko tunaongea. Revolution iko na mambo. Na nikakwambia vita ya media iko matati. Hii media hivi niko naongea hapa. Ni ba mingi sana ba nini ba nini ba patriote ile pays benye banakuwa natafuta kuongea, unakuta mbo. Kwangu mimi sasa njoo mimi naweza nikawaambia mnaenda mko nakia njoo kudunda, lakini juu mimi niko na manere moja ishaka shindikana. Yenye ataka mutanikuia namna gani kunitoa mubie mimi niko mwabyo iko nguvu. Juu siko nakuya kujiacharner juu ya mutu, niko nakuya njo kuongelea République démocratique. Siko nakuya kuongelea République Chilubatique. Ile mimi sitaingilia kule. Mais niko naonesha njo ubovu na désorganisation ya parti au pouvoir ya UDPS. Juu parti au pouvoir, kitu kingine kimi nakia kujifunza huko Australia ni kwamba parti au pouvoir ni kome uko na tuseme unafungula société yako, ile société njo uko natafuta nini, uko natafuta nini marché, unatafuta soko namna gani bakupatia nafasi ili uanze kutumika. Ile Kongo haiko ya UDPS, Kongo haiko ya Ensemble, Kongo haiko ya SID, Kongo haiko ya LGD, Kongo haiko ya INC. Bule bote bumajina boniko naongea bule ni buma association, buma entreprise, buko na ba president yabo, buko bunalomba kura yenu mwengi kwa ya kweli, munakakonfiaka parti politique kana miongoza mnaangalia kanatumika, il faut hii parti ke kana kuya ka parti katumike mzuri kushinda yenye ilikutiwa. Mais kama UDPS inakuwa nashinda kutumika kushinda mkabila mwalikuwa, maana inaonekana UDPS binamshinda. Na kuinchi yenye iko sérieux ni lazima bananchi bataangalia ni parti gani ingine yenye iko na projet de société ya mzuri, njo banampatia pouvoir na yeye banamwangalia kutokana na nini na projet de société. Mais UDPS mpaka hivi tuko tunaongea, mwatako iko nayo fanya commentaire kama uko na projet de société ya UDPS, mimi nitauza, kama niko franga nitatuma, nitauza, batanipostia itakuya. Parce que tuko na malivre mingi iko natukuta huku yenye tuko tunatafuta ya ba chercheurs mbalimbali. Ni parti ya kwanza mudunia yenye inaongoza iko mu régime sans kuwa na projet de société. Ndio banaitaka mu Kiswahili ilani. Ndio Waswahili wanaitaka Tanzania. Ilani ndio inakuwa projet de société. Mugisi bo banaona nchi ilivyo na kwenye banaikamata na kwa banapenda baende nayo. Na ile projet de société inakuwaka mubatu, zingine zinauzwa, zingine zinakuwaka. Ndio yenye président de la République wakati kuna nommer ba ministre anayua ke huyu projet de société yangu njoo hii. Ule ministre atakuwa anaangalia, mie mui domaine ya hii, kwa hiyo président iko na vision ya kutoka hapa nifanye hiki, nifanye hiki, niifikishe hapa. Mais leo ukiuliza Projet de société Union Sacrée. Sasa programme itaanza vision ya mokonzi ya mboka. Sasa vision ya mokonzi ya mboka iko wapi sasa? Usinjue Union Sacrée. Hakuna hata karatasi moya yenye ko mule mu Union Sacrée yenye bakongole banaweza bakasoma kusema kuko hata papier moya yenye ko bien structuré yenye Kongole anaweza kafika pale akaangalia akaona akasema okay, ndio programme ya Union Sacrée kwenye biko banaenda wanaenda wanaenda. Même bateau inakuwa na boussole, avion inakuwa na boussole, pour que ayo hata tuko mwewa me tuko tunaenda njo hivi. Des organisations. Mko mnaona ma manifestation ziko napita. Hivi leo benye bako banafanya ma marche njo parti au pouvoir UDPS. UDPS njo yenye iko parti au pouvoir na njo iko nafanya ma marche kushinda tena na ba opposant. Kisha unasikia Kongo kule, unasikia basi ya Kongo kwanza kuko opposition. Ndio kiasi wanauliza. Opposition maana gani? Kwa hiyo opposition mnataka muone robo, muone Fayulu mbarabara ndio sababu opposant anatoka. Eske Fayulu analala njale nyoko nalala? Kwenye batoto wa Fayulu biko nasoma ndio kwenye unasomaka. Ile mama somo niko naona kule mangambo ya Equateur na mangambo mengine mama Manyema na Kongo presque partout. Naenda ona kule Lodja hapa mkampanya hapa. Masomo inaanguka, kumi kibambazi kinaangukia wanafunzi biko na bachomona sama panya pa pa pa. Batoto ya bale bote basomaki na mwe. Opposant mkubwa wa nini wa parti wa nini wa regime inakuwa ni population. Na population yenye iko matiri yenye inajua kekeo kinaendeka. Wakati banapoona si Kenya ndio tuko tunauliza kwa tuko tunarudia. Kenya. Eske mlisikia ni Uhuru Kenya nini ule nini Raila Odinga ndio alipita kwa radio akasema kuanzia kesho tuanze kutembea kwa sababu ya tax. Juu tu ya taxe kunani kukua imposer mu pays batu banakufa. Na banasema kama inatosha kile kitu hatutakubaliana nacho. Me Kongo mko munaona bitu kisi kwa binaenda, mtu anaiba hapa, mwizi banamtosha hapa, banampeleka hapa, anaiba hapa, yule Maradona anapita hapa, raia bako tu pale. Na ule ule akionekana mutere, yonde yo, yonde yo, yonde yo. Ndio maana tuko tunasema hapana. Tusifanane na ile modeli mnayua. Na yuwa mko bafuatiliaji betuko nabo hapa, mutanyisikize sana benye banaongeaka benye tuseme ba ngambu ya Maequateur, Mabandundu, benye mnayua Kiswahili, kuike niko naongea ni batu wenye mko mnatua sana. Me mko bandugu yetu, si bote tunapenda tubadirike de façon que tuangalie namna gani ya kujiimposer na ya kusema kama tunakatala kuwa manipulé. Parce que baisho ya kama Congolais ni moga, hata ukimutesa miaka 4 na nusu, mesa utarudia mkampanye, ukishampelekea tricot na 10,000 anarudisha akili yake yote. Pays yetu iko na kila kitu. Ministre wa energie anatoka mkutoka hapa mkutoa mkufanya sortie médiatique yake. Tukiangaliana mimi na wewe mfuatiliaji wa Tanganyika TV. Na mapei mbalimbali tunakutiwa. Haiko tu paka bebiko Kongo ndio biko nafuata Tanganyika TV. Bengine biko mapei étranger. Bengine biko mapei mule mule mu Afrique. Niko naangalia pays pauvre sa Malawi. Iko na goudron fasi yote. Burundi haina minerai. Kama biko na minerai batakuwa nayo ni juu hakuna nchi inaweza kakosa hata kitu kidogo. Burundi unatokaka ku west unaenda ku west. Mwile nchi ya Burundi. Minerai yenye tuko nao mu Kongo. Me ile masalaire unasikia bakongomani biko wanapokea. Hautasikia waziri wa Burundi analomba ile franc. Ni juu iko patriote. Meme Tanzania hautasikia banalomba vitu ya buchafu, mtu mmoja anamwambia bamulipe 200,000. Professeur Mbata, vice-président wa Assemblée nationale, mukenkena passé. Asa iko na touché 200,000 $. Batu wana trouver c'est normal. Bile bitu biko binafikia vile juu ya nini? Ni bujinga bwa raia. Sisi bakongomani ndio tuko tunaitika ile bêtise mpaka mwile niveau. Kwa kazi gani ya kulalaka binywa wazi mule mparlema? Mwe tulibatuma mwende mufanye nini? Ni mareforme gani biko banaweka mule mparlema? Nini kile change? Loi gani yenye ilikuwa adopté? Yenye ilikuwa kulikuwa proposition gani ya loi ya baloi yenye Union Sacrée ilifanya mkenkena passé?
Banayua banatugawa, banayua kusema ke no hatuko pamoja juu tukianza kuinuka kama ni kueste batatuma tu Kamerhe kwenda Bahati, Bitakwira wende siyu kotea Bubembe nani mwenye nasimamia nani notable mwenye ko leo ima siku siyue mimi niko na nani kwa Bitakwira parce que ndio namuona mpaka hata hivi angali huko kusidi Kivu, ku Nord Kivu kule we nani Paluku wende banenda kule, kila mtu anakokota ka communauté kake, ona msifatane na bale bale ni babumbafu ni ba ni, na si wote tunatulia. Kamerhe ishasema, Paluku ishasema, Mbusa Nyamwisi ishasema, kila mtu anatulia. Kama ni wakumanyima batatuma nani, kama batatuma ndugu yangu wa Salomo kule kwenda ambia batoka Manyema basihangaike, unabatengenezea ka barabara, kila mtu ananyamaza. Kasai kitaka kugumuka, Kabuya anaenda. Naona juzi hapa banamtukana Rwanda. Yo Kabuya yo zaka Rwanda yo. Oh, UDPS. Donc UDPS mwanakorogana na ukigorogana na abo tu unatwango Rwanda. Juu hata mtoto wa Kagame akawa kuingia mu UDPS batampa ni Kongole. Hata garso wa Kagame akisema leo nakuwa UDPS vile ko Kongole. Me akitaka kuchenguka tu Rwanda yo. UDPS. Sasa mwile ya ndio maana niliongea hata video nini emission ya nyuma. Nilisema penye siba Kongole tuko tunapenda batu. Kushindwa kupenda njo inchi. Njo kwenye probleme iko pale. Njo nasikia sasa mbona Kongo haiwezi kaendelea? Kwa sababu saba tubiko nakufa, utaona conference moja inawekwa bale ba Kamerhe bale haukubaona. Me hapa balitafuta president wa Assemblée nationale, Kamerhe alikusanya Bahati, akakusanya bale ba notable bot ba Quest. Bakafanya coalition, bapate nguvu pour que yeye akuwe president wa Assemblée nationale. Mais saba tubiko banakufa, hautaona meeting, hautaona manifestation ya boba Kamerhe banatoka barabara banasema stop violence kunini ku est ya Congo comme le leader, na banatembea marche mule Kinshasa, batu wangepiga mikono wanasema hoi. Ndio tunaona pale ba Bitakwira, ba Kamerhe, banani, si bote ni batu yes na Manyema, ba Matata bote bo bale mbarabara biko nenda banatembea stop mauaji ku est ya Congo. Hauwezi ukaona hii. Chunga saa taiba ingine makuta bampeleke ku prison. Ndio utasikia kisi bataanza pale bana monea. Mais koma mtu kama tuko tunaongea ule iko mtu ni ndugu yetu haina tukatai. Mais kama tuko tunaongelea swala la Congo, il faut kwanza tunakamata Congo ndio nani ndio nitasema nini? Ndio héritage commun yenye tuliachiwa na mababu yetu. Kama tutakosa kuikamata Congo ya maana, tuanze kuangalia maparti politique, tuanze kuangalia ule ni wa wapi. Hapa mimi niko naongea, ushasikia naleta sujet moja kusema Manyema ilifanya hivi na hivi. Si aleta sujet ya kuongea Manyema. Juu nakuta Manyema bila Kongo hakutakuwa Manyema. Nibebe tu muda wangu nianze kuongea ka province kama mwaka Manyema. No. Niko naongelea République. 245 200, 2 millions 400 kama 40, 2 millions 450 mille virgule sijui kombe hata nanga isha tukate ile kipande, sijui tushabakia na ngapi. Mais ni mtoto wetu haina problème, tutakitengeneza tu. Mais kwa sasa hivi haienee kwa sababu bibiko binaendelea kule, hatu nini bibiko inaendelea. Sio beba na yua ndio batatuambia nishabakia kipande kia ngapi kinye kiko. Kutosha kile kipande kinanga iko naangalia. Bo niache kwanza kuongelea bibi yote, mimi nirudie tu nianze kuongelea yaka juu ya Manyema ilifanya no. Hatuko pale juu ya kulalamika. Mandat passé Manyema tulikuwa hatuna ministre. Na muiye tuko nayo hapa hakuna ministre, mu 55 ministre Manyema hakuna. Balisikia tu haya ndio biko nataka chomeka kama ni nani biko mpaka hivi tuko tunaongea. Mais ile haina problème. Mais kwa sasa hivi tuko tunapenda kuongea ni Tshisekedi ana ba ministre kweli alipatia kukivu bako hata kama alijinani. Mais problème ni ba leader betu bakuwe banaonesha kama biko pamoja na sisi. Mufaso yenye bitu biko binaenda na souffrance gisi ko mu pays, wewe mwenyewe unaweza ukasema hii namna gani? Uko nakuta batu biko nakufa mule munani muma. Batu biko nakufa na njala. Batu wanakosa chakula.
Dernièrement naona ba ministre biko banadoda, ministre saba banenda Afrique du Sud kutafuta minti. Donc Kamerhe kule wabo alungwa yu kama mutru wa mwa. Au ule Julien Paluku ile mabitu banatumika kule si unité nani. Bo. Ye mwenyewe kwanza ye mei hatutamtaya ayue lwake kitu. Donc abayo kama mutru wa mwa Kongo itaanza kuwa navuna. Utanisikize isikuwa kusema sana mbona nataka Kamerhe sana. Nifo ni mtae sana kwa sababu Kamerhe njo iko presque leader parmi ba notable benye biko ni ye njo iko na poids mu Union Sacrée. Na ndio maana jina yake kama iko na kuya kuya amo kwa sababu na njo iko president wa Assemblée nationale kwa leo. Na yeye ndio alitembeaka na Felix kumugabizi kumanda ya kwanza kenda kumugabizi kubatu ya kukivu. Kusema ke huyu ni partenaire wangu hivi na hivi, bakamubali juu ya Kamerhe balimwamini bakampa Felix kura. Na kwa sababu emission ya Kiswahili itamufikia. Na hiyo ile sabi kwa madaraka ya inakuwaka haina problem. Banaonaga ni michezo, anaanza kufika bana atasha yule bumbafu. Sawa, niko bumbafu. Me nani huyu Ali Bongo saba aliona bana binamkuia alianza kufanya make some noise, make some noise. Wakati tuko tunalalamika hivi raia tuko tunalalamika. Mnatuona wajinga. Itafikia wakati mtalalamika sana. Mupige kelele, make some noise, make some noise. Mlifuata make some noise nini ku nani ku Gabon. Itafikia mule. Njoo ile ndugu yangu wa Kongomani, kitu kenye tuko tunatafuta kuwa na nafanya ni kukuwa na jaribu namna gani ya kuwa naongea na kuwa nafungula macho. Hakuna locataire Mkongo. Hakuna mpangai. Kongo iko naendeshwa na bale bale benye baba yabo balianzaka na ba Belge. Babu akifa baba, baba akifa muyukulu, muyukulu akifa, njo kisiko. Nitaongea na nitaendelea kuongea. Mubukavu muko ba jeune benye banayulikana mule Mubukavu, sio hata Bukavu, tuseme tu Sud Kivu. Muko ba jeune benye bakutumikia communauté au ya kutumikia province na kuiletea maendeleo. Mais leo uyangali, même Nord Kivu, même Sud Kivu, même Manyema, Kasai ndio usiseme. Ba vrai Kasai be balitakia batumike kwa intérêt ya Kasai ndio benye biko inji. Diaspora ndio yenye iko natumika mu gouvernement tuko nayo. Ndio michezo yenye iko naendelea. Bako banatindika pole pole. Ukiangalia wengine Bahati huyu, Bahati huyu mwenye mtoto wa Modeste Bahati, ule garso wake kama ni nani banamuita jina yake inanipotea. Balikuya pole pole, mama yake wa Kubandundu na Kiswahili sio kama anaongeaka, babake nayo kuongea Kiswahili kama anamfundishaka siyui. Siyu mwe Bukavu kama mnamuyua na mwenjo mnampaka ile kura ako naenda naye anaona hivi mimi baba naanza enda umatelo na kwa nenda napotea, anaanza kumtengeneza mtoto Kamerhe na garso yake mko naona kisi iko partout kwenye iko na msukuma ba héritier éternel. Ndio niko naongea ba héritier dangi barisi be banakuwa banarisi ni huyu akitoka huyu anakamata, huyu akitoka huyu anakamata. Ni juu ya nini ya ba election yenye iko inafanyika, kwa sababu ushaona tu ndugu yako ni wa kwetu, basi mwache tu bien de ville. Mais siku tutaya kusimamia ba election ya bien, tuko na ba jeune benye bako pale juu ya kutumikia, kwa sababu bana ma moyen bale baba yabo biko banaiba des millions, banachunga ma millions, banakuya banamionga ma 10,000, kesho mnaenda kuchagula watu ya bata misaidia. Tutaendelea kupiga kelele hapa mpaka 2028. Tunapenda ni conscience ya bakongole ifungule macho. Hii michezo ilipita ya maordinateur yenye bwana Kadima Kazadi, Denis Kadima Kazadi alitufanyia, hayakuwa na problem. Bilikuya batu baliona ona tu kusema sasa bon, tuangalie kwanza, tuangalie kwanza, tuangalie kwanza. Mais mui souffrance yenye iko nataka kupigwa hapa, hapana, niko nataka kupigwa. Hii yenye iko napita leo Mkongo leo. Kisha tufike tena kule mbele ya kusema sema oh tena njoo hapa tuko tunaona hapa bakuluna cravate baturudilie tena. Ma amoke tutakuwa babete. Amoke tutakuwa babete parce que mtumwa asiye kupigania uhuru wake. Ni kondoo ya machinjo yende yufe huko.
Batutembee kisi banapenda, batufanye kisi banataka. Kwa sababu sasa tuko tunalalamika, hapa tuko tunalalamika, tunasema tukusanye kwanza mawazo, bubumbafu bwetu buko unatokana na nini? Est-ce que musa million hivi unafikiri banenea 100,000 personnes? Ile clique yenye iko naiba makuta ya Kongo, unafikiri banenea 100,000? Habafiki 100,000. Nika clique moja hivi kama ya 2000 personnes. Njoo kanabeba makuta ya Republique bonatia mfuko bunaenda. Sie batoto babalima mashamba, ni nyofo mzungu kafranga, mimi naenda mbio mkuuza kapori Kongo. Naenda kuuza ka parcelle Kongo, nikipata ka pikipiki ka occasion napeleka Kongo, kenda kabeba Kongole. Kisha bio biko binaiba kule milio binakanja kuuza tena ma building huko Bulaya. Et vous n'a trouvé ni normal. Ma Afrique du Sud, ma Turquie, ma wapi banaenda kuuza manyumba. Mais unakuta sie bachini, sasa sie bachini betuko tunafaa tukipata tunaenda kutafuta kanyumba ka chambre salon kule. Tufungule macho namna gani ya kukontre aba bakuluna cravate. Kama misio ya zamani au misio ilipita niliongea vile vile. Nilisema hakuna programmation ya vipindi. Hakuna programmation ya kusema sema no tuko tuna programmer à partir no. Kama itafikia kule mbele. Tutakuwa tuna programmer, tunasema okay tuko tunaanza na iki, tunakamata iki, tunakamata iki. Kule kumwanzo nilijaribu kuonesha ujio wa Wanyarwanda au balibakiaka nini na nini, nikasema jina ya kabila pale ndio mimi sikubalianage na kile kitu. Parce que hata mimi mwenyewe nilikuwa mwile ma ironie, nilikuwa ma confusion. Mais nikawa kuona no che no alikuwa mzee Laurent alikuwa nabo bakarudiaka. Alibarudisha na kila mtu aliona kisi banarudia na balirudiaka na hasira. Bakakuya njo na bwana Azarias na RCD njo kulikia armée rwandaise sasa ilikia kubakia. Njo kukaanza maneno ya mamixage na mabrassage. Pale Jean-Pierre Bemba anakuwa na Baganda. Aisha kwa pale kima mkusinzi yako masome anakuwa atuyue kama na yeye alikuwa na Baganda.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.